Rais William Ruto sasa imezua mdahalo.
Mhm.
Natembeya anasema siku moja hata utasikia wale watu wamekuja Kenya wamechukua mpaka hata wamekidnap, wamekuwa bodyguard wa rais, wamekuwa bodyguard wa governor.
Wamekuwa bodyguards wa rais. Mhm. Naam,
Hata wanaweza kuja pia wachague governor wao kwa sababu watakuwa wengi.
ni kweli. Jambo hilo limezua kama ulivyosema mdahalo mkubwa ambao na pia kizungumkuti kwa sababu lile zoezi la vetting lilikuwa muhimu sana kung'amua ni nani huyu ambaye anapewa cheti, kwa sababu identity ya mtu ni kitu muhimu sana. Nikaja leo katika studio za Milele niibe chochote hapa, nitakapofuatwa mahakamani sitatambuliwa kama mtu tu aliyeingia. Itatumiwa sura yangu na kisha niweze kutambuliwa kwa stakabadhi ambazo nimepewa na jamhuri yangu ya Kenya.
Ndio,
Na kinachohitajika sana pale huwa ni kitambulisho. Iweje serikali yenye nguvu zaidi ulimwenguni, Amerika, inafunga mipaka kwa wale ambao wanaingia, na sisi wa Kenya tunafungua mipaka, ilhali teknolojia yetu bado iko chini, zana zetu za kivita bado ziko chini, na vile vile inajulikana vyema ya kwamba kumekuwa katika nchi hiyo jirani ya Somali kumekuwa na visa zaidi za Al-Shabaab.
bado iko chini.
Itakuwaje mpaka ambao tunapakana nao wale ambao baadhi yao ni wahalifu? Hapo ndipo tunasema hakuna vetting. Kile ambacho ningerai rais angekifanya ni kurahisisha zoezi nzima la kufanya vetting.
Ndio,
Hizo mashini sio kuondoa, ni kurahisisha.
si kuondoa, arahisishe tu.
Ongeza idadi ya watu ambao wanafanya kazi katika hiyo department ya vetting, ongeza kama ni zile mashine, harakisha stakabadhi ambazo zinatakikana pale, iwe ni barua ya chifu, ongeza idadi ya machifu iwe nyingi katika eneo hilo, ili katika kila kijiji, kila kitongoji kuwe na wale ambao ni wataalamu wa kufanya vetting. Lakini ukifungua mpaka, kila barathuli, mtu aina yoyote yule, mlafi yeyote yule, mwizi, mhalifu, terrorist, wote wataingia katika nchi yetu ya Kenya, na kitakachotufuata ni kitu ambacho sisi wenyewe hatutaweza kupambana nacho.
Ataingia ndani. Yes, ukweli. Shikilia hapo hapo, tutakao.